Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom mwana mbingu duniani.
Shalom.
Ninashukuru Mungu sana. Nimepata mke kwenye hii madhabahu.
Tunaona.
Namshukuru.
Aha.
Lakini pia mbali na kwamba nimepata mke, nina shuhuda nyingi tu ambazo Mungu amenifanyia, nitasema chache tu. Kwa sababu nilikuwa naogopaga kuja hapa mbele, lakini naona nina ujasiri leo wa kutosha kabisa.
Aha.
Nilipokuja hapa mara ya kwanza nililetwa tu na rafiki yangu, sababu nilikuwa na shida fulani inanitesa kama miaka kama 7 hivi. Kuna kitu kilikuwa kinanitesa sana, yaani nilikuwa silali usiku kabisa, afya yangu ilidhoofu mno. Nikawa nimesikia kuhusu habari ya Mbingu Duniani, nikaletwa hapa. Nilipoletwa nikakaa pale, ile tunashiriki ile damu, kabla hata sijaweka mdomoni, nikaanguka nikajikuta kule kwenye spika kule nashughulikiwa haswa.
Aha.
Kuanzia hiyo siku nilifunguliwa kwa kweli, nikawa nalala.
Hebu tumshangilie Mungu kwanza kwa hilo. Thank you. Aha.
La pili, nina mdogo wangu yuko Dar es Salaam, anasoma chuo cha udaktari. Ilifika mahali ikawa akiingia darasani anapata usingizi. Kipindi kikiisha usingizi unaisha. Nilikuja hapa mwaka jana, walikuwa wanashughulikia usingizi wa kiroho. Nilileta jina lake, kuanzia hiyo siku imekoma. Na nachoshukuru Mungu ni kwamba
Jesus.
baada ya hapo akawa anashika namba 1 chuo kizima.
Wow.
Nikamshukuru Mungu sana.
Tumshangilie tena huyu Mungu aliye mwema.
Na la mwisho sasa ni mke. Nashukuru sana kwa kweli.
Kwa hiyo ulipata kufunguliwa hapa, ukapata uponyaji hapa, ukapata na mke hapa.
Nimepata mke. Yaani kila kitu ni hapa, nimepatia hapa hapa.
Sasa hivi sasa ningeogopa kutumika nikasema naacha huduma, nafikiri wangekutania wapi? Aha. Umemaliza mzee? Thank you. Ngoja tumsikie mama.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu za kujivunia kuwa na baba aliye bora na mwenye upendo wa dhati.
Amen.
Wana mbingu duniani tunaye baba. Naombeni tukae kwa kutulia na kusikiliza kila ambacho tunaambiwa hapa.
Mm-hmm.
Tukisema tunaye baba, tumepata malezi bora. Nikiwa mmoja wapo nimepata malezi yaliyo bora kutoka kwa Mwalimu Onesmo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa mume kupitia madhabahu ya Mbingu Duniani.
Amen. Amen.
Mungu amenipa mume.
Mm-hmm.
Maana nilishawahi kuchumbiwa zaidi ya mara mbili, lakini nilizidi kung'ang'ana na Mungu kweli amenitendea.
Amen.
Na amenitendea. Tulikuwa siku ya kwanza tulienda mlimani, mtumishi alikuwa na joking, mtu anaambia hivi unataka mume? Anakaniambia wewe shida yako ni ndogo tu, wewe unataka mume? Nikacheka. Lakini mimi sikucheka kwa sababu lile neno nilikamata na nikamwambia ndio nataka mume. Kweli kabisa, kweli Mungu kupitia lile neno la mlimani limevaa mwili.
Amen. Tumshangilie tena Yesu.
Pia napenda kuwashukuru wahudumu wa Mbingu Duniani kwa upendo wao wa dhati.
Amen. Amen.
Nimeuona mkono wa Bwana kwa wahudumu.
Amen.
Nimeona mkono wa Bwana kwa familia ya Mbingu Duniani.
Amen.
Haikuwa rahisi, lakini Mungu ametenda, sio mimi.
Amen. Tumshangilie tena Yesu. Amen. Mungu ametenda na unajua yani tumeona juzi lakini tayari mmeshafanana. God bless you. Mtarudi baadaye. Safi sana. Safi sana. Good. Utashikiwa tu mic, hamna shida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami namshukuru Mungu sana, nina furaha mbele za Mungu kwa ajili ya hapa Mbingu Duniani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi.
Mm.
Kwa kweli huyu aliyetoka hapa ni kijana wangu, ni mtoto wangu wa kwanza.
He? Wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu kwa kupitia hapa amepokea uponyaji.
Amen.
Ni kweli alikuwa na shida fulani ambayo mimi mwenyewe ilikuwa inanitia mawazo, lakini Mungu amemponya kupitia hapa.
Wow.
Kuanzia ile siku alipokuja akaombewa, ijapo mimi hapa ilikuwa sipafahamu, lakini alipona akawa mzima.
Mm. Aha.
Kwa hiyo kupitia hapa kijana wangu ni mzima.
Wow.
Pia jambo la pili, namshukuru Mungu kupitia hapa Mungu ameniongezea binti.
Hallelujah. Umepata mwali. Mmeninyang'anya mtoto.
Namshukuru Mungu sana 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 Hilo Mungu ameniongezea uzao.
Wow.
Sasa hivi sio lota, wako wawili sasa hivi.
Amen.
Mungu awabariki. Na pia kwa ajili ya ule mtoto wangu ambaye yuko Dar, ambao kaka yake anasema kweli alikuja hapa, mimi sikuwa najua, lakini alivyonieleza nimeona mabadiliko makubwa na mambo mengi mengi tu hapo nyumbani alikuwa hayaendi, lakini sasa hivi yanaenda.
Yeah.
Mimi mwenyewe natamani niwe hapa.
Yeah! Thank you Jesus.
Mungu awabariki sana jamani, na mimi nitakuwa hapa, huyu baba na mimi awe baba yangu.
Wow, karibu sana mama. Na mama sikia, yani mwali wako amepikwa kwenye neno kiasi kwamba haujapata mzigo na kijana wako amepata pumziko. Yani binti aliyeko hapa anajielewa. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo amenitendea. Ilikuwa ni mwaka huu nilikuja hapa kwenye maombi ya mfungo wa siku 21. Nilikuwa napata shida ya kazi, nilikuwa nimefukuzwa kazi kama mwaka mmoja, na nakumbuka nilishuhudia kwamba nilirudishwa kazini. Lakini niliporudishwa kazini wiki moja tu nimeenda, kukawa kumetokea tatizo la mtu amefariki, kwa hiyo tukawa tumesimama tena kama mwezi mzima. Lakini hicho kipindi nikawa nimekuja, nikawa naendelea kuja kwenye maombi. Nakumbuka kwenye ule mfungo wa siku 5, tunamalizia mfungo Jumatatu yake nikarudi kazini, na ninamshukuru Mungu, nafasi niliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa ya kawaida, lakini saizi Mungu ameniongezea kiwango kingine.
Wow.
Lakini sehemu ambapo nafanya kazi, mimi nafanya kazi mgodini. Mgodi wetu ulikuwa una shida ya maji sana. Na nakumbuka siku moja tumefika mgodini na ndugu yangu, maji yalikuwa yanatufika shingo hapa usawa wa kifua. Nikamwambia mimi natoka kwenye madhabahu ya Mbingu Duniani, na mwaka huu tumeambiwa ni mwaka wa kutimiziwa mambo yetu kiungu.
Amen.
Akaniambia haya maji yanaweza kaisha kweli? Nikamwambia haya maji yataisha afu utaamini. Namshukuru Mungu, sasa hii hatuna shida ya maji mgodini.
Yesu apewe makofi tena. Glory to God.
Na tunafanya kazi na Mungu ni mwema, tumeanza kuona mafanikio. Lakini tangu niliporudi kazini baada ya maombi ya mtumishi, nakumbuka siku moja alikuja kuniombea hapa jioni baada ya ibada. Kiukweli uchumi wangu umeanza kubadilika sana.
Wow. Thank you.
Ulifika wakati nilikuwa nakosa hata sadaka na wakati mwingine nauli, lakini namshukuru Mungu kwamba amenitendea kwa ishara ya wema.
Hallelujah. Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa uponyaji ambao ameenda kunitendea. Nilikuwa nausumbuliwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa nakunywa dawa kila siku. Lakini kupitia ile ibada ya Jumapili iliyopita nilimwona Mungu, sinywi tena dawa na nimepona kabisa vidonda vya tumbo.
Wapi makofi kwa mponyaji aliye Yesu Kristo? Ile ibada ya uponyaji wa kiungu kupitia meza ya Bwana. Asante Yesu.
Lakini pia ushuhuda wa pili, na mdogo wangu yuko form 3, alikuwa anasumbuliwa na macho tangu akiwa mdogo. Lakini kwa kupitia ile ibada amepona kabisa, macho hayamuumi na miwani havai.
Hallelujah, hallelujah. Thank you.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu, pia kupitia mtumishi Mwalimu Onesmo. Mungu azidi kumtofautisha katika viwango vingine.
Amen.
Kupitia neno lake na mafundisho yake.
Amen.
Kupitia kongamano la familia lililofanyika tarehe 30 Machi. Ilikuwa ni siku ambayo dada yangu alikuwa na kesi ilikuwa inamsumbua. Aliambiwa hiyo siku afike ambayo ndio itapewa kikomo kwamba aendelee na kazi au asimamishwe na kazi. Lakini kupitia hilo kongamano mimi nikamwambia dada yangu ishike Zaburi, ishike Isaya 33 mstari wa 22 inayosema Mungu ndo mwamuzi wetu, afu pia Mungu ni mwanasheria wetu, ndiye atakayetuokoa. Kupitia hiyo prayer marathon tuliyofanya hiyo siku, kweli Mungu alimsimamisha katika kazi yake na anaendelea na kazi yake.
Mshangilie tena Yesu.
Pia namshukuru Mungu katika hayo maombi ya prayer marathon ya hiyo tarehe 30, mdogo wangu pia naye wanaofanya sasa tena kidato cha 6 pia alikuwa anasema hawezi, yani akiwa akisoma vitu havikai kichwani, yani haelewi chochote. Lakini kupitia yale maombi ameweza kufanya mitihani yake vizuri na kupitia ushuhuda akaweza kupata division 1.
Wow. Thank you. Asante Yesu kwa wema wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu haya. Mimi nilikuwa naumwa sana. Siku moja nikatafuta namba ya mahali hapa, nilikuwa nasikiliza kwenye redio, nikapiga ile simu, ikapokelewa na mwanamke akaniombea. Alivyoniombea nilikuwa naishiwa na damu na presha iko juu. Nilikuwa siwezi kula, maana ile hali moyo unaenda resi sana. Yale maombi yalivyoisha, kwa kweli niliweza kula kidogo nikalala. Nikamuuliza ratiba mahali hapa, akanipa, nikaendelea kuja maombi mahali hapa. Sasa hivi namshukuru Mungu, damu imefika vizuri, isipokuwa bado pressure iko juu sana, haitaki kushuka, lakini kupitia ushuhuda huu naamini Mungu anaenda kuniponya.
Wapi makofi ya Yesu Kristo aliye sababu ya kila jambo? Wapi makofi kwa ajili ya Yesu mponyaji? Thank you. Usiseme tena namba ikapokelewa na mwanamke, ikapokelewa na mhudumu. Amen. Yeah, karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti kidogo, mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na kila sababu ya kusimama mbele ya madhabahu hii. Nakumbuka ni kongamano la familia la mwezi wa 4, nilifika mahali hapa. Tangu mwezi wa pili nani, katika kipindi chote tangu tukiwa watoto na kakangu wa kwanza mzaliwa kwa kwanza kwa mama, yaani akawa ni mlevi kupindukia. Yaani lile imekuwa ni lango katika familia ya kwetu kuitwa majina ambayo yasiyofanania. Lakini namshukuru Mungu kupita madhabahu hii. Nilikuja hapa nikaandika kikaratasi nikaweka katika madhabahu, nikamwambia Mungu kupitia maombi haya kwa kongamano hili na kuomba Mungu kabadilishe familia ya kwetu. Namshukuru Mungu kuanzia mwezi wa pili mpaka tunavyoongea leo, kakaangu wa kwanza ameacha kunywa pombe.
Ah, thank you Jesus. Aya.
Na kupitia ushuhuda huu naomba Mungu akabadilishe familia ya kwetu tukaonekane watu katika watu.
Yeah.
Na mdogo wangu ambaye alioko Shinyanga, yani nilipigiwa simu nilijisikia uchungu sana. Ana watoto wawili. Nilifika mahali kuona hali imekuwa mbaya, nilibidi nimchukue mtoto. Lakini namuomba Mungu katika madhabahu hii, naomba Mungu akabadilishe maisha ya yule kijana na aweze kuwa mtu, na mimi pia nikaonekane kuwa mtu. Katika familia mimi ni mtoto pekee kwa mama.
Hallelujah.
Mama ameshatwaliwa katika maisha haya. Nimebaki mimi ndio mama, mimi ndio naangalia katika ile familia. Naombeni kupita madhabahu hii, mtumishi wa Mungu, unapotamka neno, tamka neno kwa ajili ya familia yangu, na mimi katika familia nikaweze kuwahudumia ile familia, kwa sababu ndio tegemezi la mimi katika ile familia. Naomba Mungu anisaidie na anitie nguvu kutumikia ile familia, kwa sababu mimi kama mimi sitaweza, lakini Mungu atanishinda. Iko siku moja nitasimama hapa kiushujaa nikijua kwamba Mungu amenitendea, na ninavyoondoka mahali hapa naomba Mungu akanitetee katika uchumi wangu. Na sadaka yangu nilitoa katika wiki iliyopita kwa ajili ya ndugu zangu.
Shangilia Yesu.
Naomba kukomboa familia yangu kupitia madhabahu hii, kupitia ushuhuda huu. Naomba nikitoka hapa Mungu akanitendee jambo. Amina.
Shangilie tena Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesimama hapa, nimekuja kushuhudia jinsi Mungu alivyoniponya kupitia madhabahu ya Mbingu Duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mwezi wa 11, niliamka asubuhi na kuna mahali nilikuwa nawahi kwenda kutuma mzigo wangu. Nilikuwa Tabora, nilikuwa natuma mzigo uje Arusha. Ile asubuhi nilipoamka nikasema ngoja nijiandae. Wakati najiandaa nilisikia kama kitu kimenipiga huku mgongoni. Na kuanzia muda huo nikawa nasikia maumivu makali sana. Ni kiasi kwamba siwezi hata kugeuka, yani mtu akinisemesha siwezi kugeuka, nilikuwa naumia sana. Nikawa najiuliza ni nini hii. Nikaenda hospitalini nikatafuta dawa, akaniambia labda ni mshtuko, nikapewa dawa za maumivu. Nilivyomeza dawa nikawa nimesikia utulivu kidogo. Lakini kesho yake nikaamka nikiwa katika hali ile. Ile hali ikawa endelevu. Nakumbuka kuna siku, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia mafundisho ya Mbingu Duniani kupitia YouTube, niliona namba za mtumishi, kwa hiyo nikawa nimeziandika zile namba, nikampigia. Nilivyompigia nikajitambulisha, mtumishi akaniambia umenifahamuje? Nikamwambia ninafuatilia mafundisho yako kupitia YouTube. Akaniambia nisubiri kama baada ya nusu saa utanipigia.
Sikupata tena ule muda na nikawa naendelea na ile hali. Ile hali imenisumbua sana. Nakumbuka mwezi wa tatu nilikuja hapa, mtumishi akawa anaomba, ilikuwa ni Jumapili. Wakati mtumishi anaomba akasema kuna mtu, kuna nguvu zinamsumbua kwenye katikati ya mgongo wake, na akaanguka mtu mwingine. Mi nikasema lakini Mungu, mi mwenyewe nina tatizo kama hili, kwa nini mimi sitendewi? Kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu makali kiasi kwamba hata nikilala yenyewe kugeuka inakuwa ni changamoto. Lakini nikasema hata mimi mwenyewe ninaamini kwa kuwa huyu ametendewa, hata na mimi pia nitakuwa nimetendewa.
Amen.
Na nikatoka hapo, ile hali nilikuwa naisikia. Lakini baada ya kufika nyumbani, kesho yake nikaamka nikiwa mzima kabisa na sikuwa na tatizo lolote tena.
Ah. Ah. Ah.
Nikasema labda ni pengine kimepoa, lakini mpaka sasa hivi mimi ni mzima na mgongo hauumi, ni mzima wa afya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa mbingu duniani, namshukuru pia mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu wa hapa anajibu kweli kweli.
Hallelujah. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kingine ninamshuhudia Mungu, nashuhudia kwenye hii madhabahu. Mama yangu mzazi alikuwa anaumwa sana, miguu yake ilikuwa inavimba mara kwa mara. Sasa mimi nyumbani ndo mtoto ambaye ni tegemezi, na mara kwa mara wakawa wananipigia simu wananiambia mama anaumwa. Nikamwambia, nikawa natuma pesa, wamempeleka hospitalini, lakini wakasema hana tatizo lolote. Lakini kuna siku tulikuja hapa, nilipokuja hapa kulikuwa tunaombea familia na nikawa nimeorozesha majina ya familia yangu. Kwa hiyo tulipoomba kutoka siku ile, nikaja nikapiga
Sogeza tu maiki mbali kidogo.
simu nyumbani na nikaambiwa mama ni mzima kabisa, amepona mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Wapi makofi ya mfalme wa wafalme Yesu aliye physician. Hallelujah. Thank you, brother.
Shalom.
Shalom.
Ushuhuda wangu mimi tangu nimekuja kwenye hii madhabahu, nilikuja kama mgeni, huwa na matatizo ya kichwa.
Mm-hmm. Mm.
Siku moja nilikuwa nyumbani nikawa naumwa kichwa. Nilikuwa naumwa kichwa vibaya sana na mpaka nikawa najisikia kutapika. Nikamwambia, tulikuwa tunakaa na mama mmoja, nikamwambia hivi, mama, mbona leo kichwa kinauma sana? Akaniambia kwa nini? Nikasema kichwa kinauma sio kawaida, lakini mimi kichwa kikiuma huwa nameza dawa, lakini kichwa kinachouma, yani kichwa kinauma mpaka kinapitiliza. Akaniambia hamna shida. Akaniambia twende ibadani, nikamwambia wapi? Akaniambia twende. Aya, nikaa nimejiandaa nikaja hapa kwenye hii madhabahu. Nilikuwa naumwa kichwa vibaya vibaya. Nilipokuja nilikuwa sijielewi. Nikaa nimekaa kwenye kiti. Nilipokuwa kwenye kiti, kichwa kikaa kinaendelea kuuma, nilikuta ulikuwa na sifu na kuabudu. Nikaa nimekaa, wenzangu walikuwa na sifu na kuabudu, lakini mimi nilikuwa nimekaa tu. Kwa kichwa nilivyoingia, nilivyokuwa nimekaa kwenye kiti, nikashangaa yale maumivu ya kichwa yanatoweka. Na akaa nashangaa yale maumivu yanatoweka.
Wow. Amen.
Nikasema ni nini? Lakini pale wakati nakaa mimi nilikuwa sisifu wala si nani. Wenzangu wanasifu, lakini mimi nilikuwa nimekaa.
Mm.
Lakini ile maumivu yakawa yanatoweka, yanatoweka, yanatoweka. Hapo hapo wakati yanatoweka, nikaa sasa nimelala na usingizi kabisa. Sasa mimi nilikuwa sijui niko wapi, lakini nililala kabisa usingizi moja kwa moja. Na nashtuka hivi nakuta watu wanacheza. Nikasema Mungu wangu, hapa niko wapi tena? Lakini nikashangaa ile maumivu yanatoweka, kugeuka, yani kukaa tena na kurudia kulala, naamka tena. Nashangaa kile kichwa hamna tena ile maumivu. Na pale na mimi nilikomboka, nikaanza kusema Mungu kumbe upo.
Amen.
Nikaanza kurukaruka sasa kwenye kiti.
Yeah. Yupo Bwana, yupo Bwana. Huyu Mungu yupo. Hallelujah. Thank you.
Kwa kweli yani imani ili nani, yani nilipata imani kwa hapo.
Yeah, majibu yanatia moyo.
Nikamwambia Mungu, hakika Mungu ni upo. Na huyu Mungu wa madhabahu hii.
Amen. Kwa hiyo umepona moja kwa moja.
Tangu siku ile nilikuja kama Jumamosi ya leo, lakini Jumapili nikafunguliwa, nikadondoka kupitia hiyo kichwa, nikafunguliwa hapa madhabahuni mazima mazima.
Yeah. Ukapona. Oh. Mazima mazima. Hebu tumpe Yesu makofi yenye utele utele utele.
Lakini mpaka
Thank you. Thank you. Umemaliza?
Malizia.
Basi nilipotoka hapo nikaa niko uhuru mpaka leo hii. Lakini pia siku za kati ninavyokuja hivi nilikuwa nasikia huyu mtumishi kumkataa, yani nasikia mkataa huyu mtumishi kwa sio.
Ni wa shetani.
Nikamwambia Mungu, siku za katikati nasikia kitu kinaniambia mkatai wa nini, anafundisha, yani nasikia tu kumkataa. Maombi yake unataka bure tu. Nasikia kumkataa, lakini nikakataa hiyo hali. Nilikataa mpaka leo hii. Nilikuwa sisomi neno wala siombi, lakini sasa hivi nasoma neno.
Haya, ngoja nikuulize. Ulivyokuwa unasikia sauti inakwambia mkatae mtumishi, ni kweli mtumishi ni mbaya?
Yaani nasikia maombi yake sio kitu.
Ni kweli maombi yake si kitu?
Yana nguvu, maombi yake yana nguvu. Lakini mimi naambiwa mkatae.
Haya, sasa. Na wewe ukamkataa huyo shetani?
Hapana, sijamkataa. Ningekuwa ningemkataa ningebaki nyumbani. Sijamkataa ndo maana
Naomba usinikatae. Haya, kwani ushanikataa? Unasema?
Yaani ninasikia nikatae wewe, yani kwa maombi yako.
Na wewe umeamua kunikataa?
Sijakukataa mtumishi, nimekuja tu.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Bas, kaketi. Kati ya vitu ambavyo shetani anavyo, unajua hichi anachokisema wewe unakichukulia poa, lakini mimi najua kati ya mchezo ambao shetani anaucheza, tena bora huyu ambaye anakuwa anasema nasikia kumkataa, wengine wanasema wameonyeshwa. Nikaona kabisa yuko kuzimu, nikaona amerudi, nikakuona unafyonza damu za watu. Roho Bwana akaniambia usikanyage tena hapo. Adui, Biblia inasema hivi, anatenda kwa akili, na mwana wa giza anakuja kama mwana wa nuru. Kwa hiyo usipokuwa smart spiritually. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu mambo makubwa aliyonitendea kupitia hii madhabahu.
Ndio.
Jumanne nilikuja nakujaga Morning Glory. Lakini Jumanne mtumishi Laiti akasema kuna hii ni siku ya vijana kuosha viti. Lakini sio vijana tu, yeyote mwenye nafasi anaenda kazini anaweza kuja jioni, aliyoko nyumbani anaweza kuja kuosha viti. Nikatoka hapa nikawasindikizana na mama ambaye nilikuja naye, nikaendelea kusikia msukumo wa kurudi. Nikarudi tukaosha viti, lakini mimi ninavyoosha viti namwambia Mungu, ninavyofanya hii kazi naosha kiti chako Bwana Yesu, nina mzigo ulioko mbele yangu ya mtoto wangu aliyoko chuoni. Mungu, ninavyoosha hiki kiti ninakuoshea wewe. Mimi sifanyi kazi kwamba ninafanya kazi kwa ajili ya kwangu mimi, maana umesema mtu atakavyonitumikia na mimi nitamheshimu. Naomba uniheshimishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli kile kitu kimenisumbua kwa sababu ni hela ndefu ilikuwa inatakiwa, lakini kupitia hii madhabahu namshuhudia Mungu, jana nilipokea double double.
Wow. Wapi makofi kwa ajili ya Yesu?
Jana mchana nilipata kodi ya nyumba kwanza, maana mwenye nyumba alikuwa ananisumbua. Nilikuwa sina hata hela, nina 10,000 na ninatakiwa laki na nikatumiwa hiyo hela, nikamshukuru Mungu, nikasema nimechelewa kwenda ibadani, lakini kupitia hiki nilichopewa ninakwenda nasimama kwenye ile madhabahu namshukuru Mungu.
Hallelujah.
Nikaja kumshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nimemkuta mtumishi ameshasimama, nikakaa overflow ya juu, nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, hiki ulichonitendea ni kikubwa na najua mbele yangu kuna kikubwa zaidi. Tukaendelea na ibada. Nimetoka ibadani, natoa simu yangu nikakuta missed call 6. Nikampigia huyo mtu aliyenipigia. Nilipompigia akaniambia njoo upesi, nipo stendi kubwa, njoo chukua ada ya mtoto. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimempata mfadhili wa kiungu.
Aya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenipa hela ambayo na umri wangu mimi huu hapa sijawahi kushika kwa mikono yangu.
Oh.
Jana nimeshika hela ndefu.
Hey. Ah, hiyo ni hela ndefu hiyo hiyo. Hata kama kwako ni fupi, wewe shangilia Bwana. Thank you.
Kweli ameniheshimisha na ameniambia ninachokuomba, endelea kumwomba huyu Mungu wako, nitamsomesha huyu mtoto mpaka amalize chuo.
Thank you. Asante Yesu. Amen.
Mtumishi, Mungu akubariki.
Amen.
Akuinue viwango vya juu sana.
Ninapokea.
Akupake mafuta mengine mapya kila siku.
Amen. Amen.
Kila saa.
Amen.
Neno lako liwe jipya kila siku.
Amen.
Na kila saa.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Laiti Mungu akubariki.
Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Onesimo. Kwa kweli amekuwa ni faraja kubwa sana kwa ajili ya nyumba yetu, ila yeye hajui.
Aha.
Basi mimi namshukuru Mungu.
Amen.
Hamwezi kujua, mimi mme wangu alikuwa haendi kanisani, lakini kupitia madhabahu ya mchungaji Onesimo, mme wangu anakuja kanisani.
Ah, hiyo ni faraja ya kwanza na iliyo kuu. Shangilie Yesu.
Yaani mme wangu amekaa sijui miaka mingapi hajui kanisani. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anaumwa, lakini alivyokuja kwenye hii madhabahu akapona.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa anasoma shule ya nani?
Ya kawaida.
Hapana, alikuwa anasoma shule English medium.
Yeah.
Basi sasa tukawa tunamlipia gharama kubwa sana, lakini ule mtoto akawa hataki kwenda shule. Yaani akawa anajichanganya, hasikii, hata saa nyingine akija likizo ukimwambia rudi shuleni, baada ya likizo kuisha hataki kwenda shuleni. Ile ikawa inaendelea kuteketea. Lakini baada ya kuja hapa kwenye kongamano la familia, ukweli yule mtoto amebadilika kabisa.
Haleluya.
Namshukuru Mungu sana kupitia madhabahu hii.
Amen. Shangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hii madhabahu imenitendea mambo mengi sana. Ya kwanza nilikuwa mwoga sana kusimama mbele kushuhudia, lakini sasa nashukuru Mungu amenitia nguvu, sasa nashuhudia.
Hallelujah.
Ushuhuda wangu wa kwanza, yaani baba mkwe wangu alikuwa anaumwa na mguu, nikamwambia pale alipo. Sasa hivi amepona mpaka sasa hivi yani.
Wow, mshangilie Yesu kwa ajili ya uponyaji wa kiungu. Thank you.
Ya pili nilikuwa tunaenda kazini siku mbili kwa wiki, lakini kuanzia nitoe mfungo wa 10, sasa tunaenda siku 4 kwa wiki.
Wow. Thank you, brother.
Yangu ni hayo tu.
Amen. Mungu akubariki sana. Thank you.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa neema yake ya kuwepo katika madhabahu hii. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na mimi ni pia nafarijika kama yule mama aliyotoka hapa, nimefarijika kwa sababu mahali ninapoishi nilikuwa nakujaga sana peke yangu kwenye ibada, na yani kiasi kwamba yani mtu hata ukienda dukani wanadhani unaenda ibadani. Lakini leo hii namshukuru Mungu niko na majirani zangu na Mungu anawafungua. Wanaogopa kuja hapa, lakini naamini ipo siku kushuhudia, lakini ipo siku watasimama. Wako pale wapunge mikono.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa kweli nimesema nimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa natamani sana watu waijue neema ninayoipata, mafundisho, maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu na naona mabadiliko yao.
Amen.
Amen.
Thank you. Shangilie tena Yesu. Thank you.
Shalom kwani kwa Bwana.
Shalom, shalom.
Shalom wanafunzi wa Mbingu Duniani. Binafsi naomba nimshukuru Mungu sana. Wamesema mengi, hata tukisema mpaka kesho hatuwezi kumaliza. Lakini naomba nimshukuru kwa sababu ya kuhani wake Mwalimu Onesimo. Na naomba wote tumshangilie. Najua hawezi kusema nimshangilie. Ninaamini kila mmoja wenu hapo ana ushuhuda, japo wengine wanaogopa. Na niombe kwanza sasa ushuhuda. Kuna dada yuko hapa naye ameogopa kusimama, lakini yuko amekaa kule nyuma. Amekuja kusimama badala ya familia yake. Akawa anaendelea kuja, na yeye alikuwa anaumwa kila mwezi anaumwa, akapona wa kwanza. Baadaye akaleta picha ya mdogo wake akaweka kwenye madhabahu pale. Sasa kila mwezi yeye alikuumwa, lakini huyo dada amepona.
Shangilie tena Yesu. Thank you.
Baada ya hapo alifuata mama yake, naye alikuwa na tatizo la madeni, alikuwa anadaiwa sana sana. Yaani anasema kwamba nashindwa hata kuelezea alivyosema yeye. Mpaka sasa hayo madeni yametoweka, hayapo tena.
Amen.
Ushuhuda wa mtu wa pili, Jumamosi iliyopita nilisimama kushuhudia mama ambaye aliambiwa figo za mtoto wake zimeharibika na mimba itakiwa kutolewa. Lakini tulivyoomba vipimo vikaonyesha kwamba hana shida ya figo. Na leo nimerudi sasa Kumshukuru Mungu kwa sababu amekamilisha, huyo mama amejifungua juzi pale Dar es Salaam Muhimbili.
Wapi makofi ya utukufu kwa Yesu? Thank you.
Kuhani wa Bwana Mungu akubariki sana sana sana.
Barikiwa. Amen. Barikiwa, barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naitwa Debora Manyama. Mimi sina ushuhuda ila nimekuja hapa mbele kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Ninatokea Dodoma na hii ndo mara yangu ya kwanza kuabudu hapa.
Wow, umetufahamuje?
Na kakaangu anakaa hapo Ngulelo. Nilikuja kumsalimia ndo amenileta hapa asubuhi.
All right, karibu sana mtu wa Mungu. Thank you.
Asante. Nitapenda kabla ya kuondoka mtumishi uniombee, niondoke na upako.
Lazima nikuombee urudi Dodoma ukiwa umeombewa. Mizabibu itajua kabisa kwamba umetoka mbingu duniani. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee na mimi namshukuru Mungu, nilipata tatizo ghafla la kuzimia na kuwa kama na kifafa. Mwezi wa nne ilinipata, napoteza fahamu, nakuwa najing'ata ulimi. Nikienda hospitali wanasema hamna tatizo. Kwa hiyo nakuwa kama masaa mawili nakuwa kama nimepotea kabisa. Kwa hiyo nikiwa naendelea kama ni asubuhi mpaka saa 10 nakuwa sielewi duniani kama nipo. Yaani napoteza kila kitu kwenye ufahamu. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, mimi ni mzima, ile hali imeisha.
Wow. Hayo ndio makofi nampa Yesu sasa. Hey.
Jambo lingine, mwezi wa pili nilikuwa na jambo naombea. Niliolewa mwaka jana mwezi wa 12, nilikuwa na mambo mawili naombea. Kuna siku mtumishi akawa ameniita akaniambia mwambie mume wako naye aje. Nikamwomba naye akaja, ilikuwa Jumamosi, kwa Jumapili akakubali tukaja. Tulikuwa tunaombea jambo la muhimu lilikuwa ni swala la uhamisho wa mia Arusha. Namshukuru Mungu, mwezi wa 4 Mungu amejibu, amehamia Arusha.
Baada ya kuombewa.
Ndiyo.
Tumtukuze Yesu anayetenda. Thank you Jesus. Asante Yesu.
Kwa namshukuru Mungu sasa tunaishi pamoja, maana tulikuwa tuko separated.
Amen.
Yeye anakuwa Moshi, mimi nakuwa Arusha. Kwa namshukuru Mungu tunaishi mimi na yeye kama ndugu.
Mungu ni mwaminifu. Thank you Jesus. Thank you. Karibu.
Shalom wana mbingu duniani.
Shalom.
Shalom. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa tunasikia kuhusu mbingu duniani na nilikaribishwa na mdogo wangu hapo, lakini nakumbuka siku ya kwanza nilikuja hapa, Mungu alinionekania nikafunguliwa. Nakumbuka kulikuwa kuna kuombea familia.
Yeah.
Mimi kwetu tumezaliwa wawili, lakini hatupendani na hatuwasiliani hata mimi niko mimi na kaka yangu.
Ama zako ama zangu.
Lakini namshukuru Mungu siku hiyo ya kuombea familia, kaka yangu sikuwahi kuonana naye karibia miaka 10 na kitu, sijawahi kumuona. Lakini nashukuru Mungu Jumapili iliyopita alikuja nyumbani na tukasalimiana, lakini naamini kupitia ushuhuda huu tutaenda kuwasiliana vizuri na tutaendelea kupendana.
Wapi makofi kwa Yesu Kristo? Thank you.
Shalom kanisa.
Shalom.
Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa kuniponya.
Amen.
Nilikuwa na udhaifu wa mwili. Siwezi kutembea, siwezi kunyanyua hata kama ni ndoo ya maji. Yaani hata kama nikifua nguo mume wangu ndo anamwaga yale, mimi nayakusanya yeye ndo anamwaga yale maji. Siwezi kubeba kitu chochote kizito, wala siwezi kutembea njia ambayo ni ya kupanda, labda ni ya kuteremka tu. Alafu nilikuwa na kikohozi ambacho hakiishi. Nikija hata kama ni hapa kwenye maombi, nikikaa nyuma ya watu ninakohoa mpaka watu wanahama viti. Ni kwenye maombi hapa, lakini watu wanahama yani wanahama pale ambapo nilikuwa nimekaa.
Wanakupa uwanja yani.
Kwa hiyo nikawa nakohoa hivyo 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 hivyo, lakini na mimi nikawa naendelea kuja kwenye maombi hivyo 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 hivyo. Lakini namshukuru Mungu jinsi nilivyokuwa ninazidi kuja kwenye maombi na kuombewa na mtumishi, ninaona ninazidi kupata nguvu na kile kikohozi kinaenda kikiisha chenyewe.
Hallelujah. Mshangilie tena Yesu.
Ninamshukuru Mungu pia, nilienda hospitali nikapimwa, nikaambiwa nina uvimbe wa muda mrefu sana. Nikawa nikiendelea kuja kwenye maombi naombewa hivyo hivyo, uvimbe bado upo hivyo hivyo hivyo. Juzi haya maombi haya ya mfungo wa siku 5 ndo nimeona ule uvimbe umetoweka.
Jesus. Uvimbe umetoweka. Aliyetowesha ni Yesu Kristo. Wa kushangiliwa ni Yesu Kristo. Jesus.
Ninamshukuru Mungu pia.
Tulikuwa na ndugu yetu ambaye ni mlevi, yani ni mlevi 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 mlevi, ambaye yani alikuwa ni mlevi ambaye hajui kwa habari ya watoto, si ndo tulikuwa tunaangalia watoto na mama yetu. Hajui habari ya shule, hajui habari ya ada, hajui kitu chochote. Yani yeye ni anaamka kama ni saa 12, saa 11 ameshaondoka ni anaenda kulewa. Kiasi kwamba pale mtaani kitokea kitu chochote kibaya, wa kutafutwa wa kwanza ni yeye. Tukawa tunakujaga hapa kwenye maombi, tukaweka na picha yake pale kwenye madhabahu. Tukawa tunamwombea, tunamwombea, tunamwombea. Siku nyingine anarudi nyumbani labda amelewa, tunamtumia mtoto wake kumwambia kwamba amdanganye kwamba tutampa labda hela ya kunywa ili tumlete huku kwenye maombi. Mtoto wake akiwa akimdanganya kweli, tunakuja naye huku kwenye maombi, anakuja amelewa na anaingia hapa amelewa na anashiriki kikombe amelewa. Na wala hataki kazi wala ni. Sasa siku moja akawa amekaa Iroi, mtumishi akawa anapita, nikawa nasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mtumishi huyo, mtumishi wako huyo jamani, amguse tu hata, amguse tu hata. Ikawa mtumishi amempita, akasema oh jamani, atakuwa na dhambi sana, labda ndo maana mbona mtumishi amempita. Maana nilivyoona nikasema leo ndo shida hii ya ulevi itaisha, maana mke wake alishaondokaga, yani hataki kuishi naye kabisa, anamuogopa, anasema anaweza akamuua. Lakini sasa wakati wa kushiriki ile damu, nikawa mtumishi akawa amerudi, kumbe nikasema mbona mtumishi amempita, yani rohoni nikawa nasikia kama vile najisikia vibaya, lakini baadaye nikaona kama amemwagiwa damu, yani ile amemwagiwa damu rohoni ile kama vile yani kama ameoshwa. Kwa hiyo ikafika akashiriki hivyo hivyo kikombe cha damu kwa amelewa, akashiriki na mkate. Lakini sasa baada ya hapo alivyoshiriki hiyo siku, maana hajaja tena kwenye maombi kuanzia hiyo siku, hatujamkamata tena. Nikaonyeshwa kumbe alikuwa amefungwa hivi, amefungwa hivi minyororo na amefungwa hivyo hivyo miguu. Nikaonyeshwa lakini kama mkasi umeenda ukakata ile minyororo na ile minyororo ya miguuni imekatwa. Baada ya hapo sasa amekuwa ni mtu anaenda anafanya kama ni kazi, analeta matumizi kwa ajili ya watoto.
Yesu ashangiliwe tafadhali. Tumshangilie sana Yesu. Thank you.
Na kuanzia sasa siku hiyo anatafutwa. Zamani walikuwa wanakuja walevi wenzake kumtafuta, lakini sasa hivi anatafutwa kwa habari ya kazi.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu pia mdogo wangu mwingine ambaye naye alikuwa hana kazi, alikuwa anafanya hizi kazi za ujenzi, lakini muda mrefu tu akawa amekaa nyumbani hapati kazi. Lakini baada ya huu mfungo wa siku 5 amekuja naye amechukuliwa, yani ni kazi zinamtafuta, sio yeye anatafuta kazi, ni kazi zinamtafuta yeye.
Hallelujah. Thank you. Amen. Barikiwa, barikiwa. Anayefuata?
Shalom kanisa.
Rudi tu ukae sawa na kamera. Sijui nini kinakuhamisha hapo. Si unaona light alikuwa amesimama tu.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Rudia. Rudia.
Shalom kanisa. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ushuhuda wangu namshukuru Mungu sana. Mara ya kwanza kukanyaga ya madhabahu ilikuwa ni kipindi wakati mtumishi wa Mungu ndo ameoa. Nilikuja hapa madhabahuni nami pia nilikuwa nasikia uchungu sana, maana nilikuwa natamani nami nipate mume. Maana nimeshachumbiwa mara nyingi sana lakini hatufikii malengo, nimechumbiwa sana. Nikaja hapa, mtumishi wa Mungu akasema kupitia mimi nilivyotendewa na nyie mpokee. Nikasikia uchungu sana, nikawa naendelea kumwomba Mungu, nikamwomba Mungu. Na namshukuru Mungu sana mpaka nimekuja kuolewa mwaka huu mpaka hapa sasa hivi nimeolewa, namshukuru Mungu.
Hey. Tumshangilie sana Yesu. Haya, thank you.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, nilikuja kuombewa kwa ajili ya elimu. Namshukuru Mungu nimefanya mtihani mwezi wa pili, nimefaulu kiungu, nimefaulu kwa viwango ambavyo sikuwahi kufaulu.
Wow. Amefaulishwa kiungu, asante Yesu.
Pia namshukuru Mungu, nilikuwa naiombea ndoa ya dada yangu. Namshukuru Mungu sasa hivi wamekaa, sijawahi kusikia wananipigia simu wakigombana. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Thank you. God bless you.
Shalom.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kupitia kongamano la familia, kupandisha viwango vya familia. Mungu ameniheshimisha tena. Siku ya mwisho ya kongamano nilipigiwa simu ya kazi, Mungu amenipandisha viwango vya kazi. Kipekee napenda kumshukuru Mungu pia ameweza kupitia hilo leo kongamano ameweza kuwasaidia kaka zangu wawili, wameweza kufungua kampuni wote wawili.
Wow. Thank you.
Pia
Napenda kumshukuru Mungu kupitia ile kongamano la familia. Kaka zangu walikuwa hawaelewani kabisa, yaani hata kuwasiliana walikuwa hawasiliani, lakini namshukuru Mungu sasa hivi wanawasiliana na wanaweza kusaidiana kupitia hizo kampuni walizofungua, wote wanasaidiana na wanaelewana vizuri kabisa.
Haleluya. Tumshangilie Yesu. Thank you.